Kama ni mtu ambaye huu unafuatilia sana mitandao ya kijamii, utaona namna ambavyo taarifa za kuhusiana na mtandao wa X kuweza kufutwa, basi taarifa zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi wamekuwa wakiendelea kuwaponda UVCCM kwa kile ambacho wamekizungumza.
Biashara wakati mpira ile Carlos Neymar anausha mpira chini, kichwa biashara sasa Ingwe kwa Ingwe na kwa
Sasa hii leo pia mwanamuziki wa nyimbo za hip hop Afande Sele yeye amesema hivi, amesema wakati mkuu wa nchi mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha ukomavu na uvumilivu mkubwa wa kisiasa kwa kufuata mfano wa chura wa kutohangaishwa wala kuchukizwa na maneno ya wakosoaji wake.
dakika 31 msikilizaji, dakika 30 na mchezo bado kuna bao tatu mchezo ni bao chini, dakika bao 30.
Vijana wa UVCCM ambao ni viongozi wa taifa la kesho wanatoa kauli zinazoonyesha kukosa ukomavu na uvumilivu wa kisiasa.
Ni jezi Faustin. Haya, anakwenda kura kulia sasa hivi Faustin pale bora bado anaingia tena kati ya Soza anakwenda chini sasa kura Carlos sasa anakuja mpira kwa sasa.
Katika taarifa linalojipambanua kuheshimu demokrasia na uhuru wa kutoa maoni. Tukumbuke hivi juzi tu kuna kiongozi wa UVCCM mkoa wa Kagera alitamka hadharani kuwa watu wote wanaokosoa viongozi wa chama cha serikali watapotea tena kimya kimya na polisi msiwatafute.
Haya, Faustin anapiga mpira kwa Soza bado kule mpira
Na sasa viongozi wengine wa UVCCM wanataka serikali ifunge mitandao kwa sababu ya kukosa kwao ukomavu na uvumilivu wa kisiasa, ambavyo ni miongoni mwa vigezo muhimu kwa wanasiasa yoyote duniani katika kujenga mustakabali mwema wa jamii yake.
sasa tuone nini ataamua vipi pale. Mpira kwa kurushwa anapiga kurushwa msikilizaji,
Kwa akili ya kawaida unagundua kauli hizo hatari za hawa UVCCM ni sawa na kutangaza mafarakano ndani ya jamii au uasi wa kitaifa, kwa sababu matokeo ya kuwaziba midomo watu wasiotoa maoni yao ili kupunguza machungu yao huwa ni kuwalazimisha watu hao watafute plani B ya kutoa hayo machungu hayo.
kurushwa mpira sasa, mpira kurucha ni jezi kweli, jezi mbali mno. Haya, wacha tuone Yesu kule sasa, inakuwa kuja ni hatari, kurusha mpira pale
Huwa ni mara nyingi katika maeneo mengi tumeshuhudia hiyo plani B huwa sio maneno tena, bali ni vitendo, huku vitendo hivyo huwa havimwachi salama mtu yoyote ndani ya jamii.
Anakwenda nje msikilizaji, anakwenda nje mpira Haya,
Hizi kauli hatarishi za kizembe na kipuuzi kutoka kwa vijana hawa wa chama tawala zinatazamwa kama ishara ya hatari itakayokaribia katika taifa siku za baadaye, endapo vijana hawa wavumilivu hufikiria watashika nafasi kubwa za kiuongozi na maamuzi ya taifa hili.
endelea kulingana na zangu sasa, mbele kule sasa tuone bado bao sasa sasa huko Carlos anapiga kuja ndani ya
Upuuzi wao mkubwa zaidi ni kuamini kuwa kila mtumiaji wa mtandao anafuata udaku au buyu tu, bila kujua wala kujali kuwa kuna maelfu ya watu, hasa vijana wenzao wasiokuwa na connection za ajira za serikali kama wao, wakishua waliamua kujiajiri kupitia hiyo mitandao kijamii, wanataka tena iweze kufungiwa. Hayo ni maoni ya Selemani Msindi alimaarufu kama Afande Sele mara baada ya kuonekana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kikiendelea pia kuibua hisia kwa walio wengi. Mimi naitwa Ezekiel Mtwere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.